Na mimi nataka niambie ndugu yangu Musalia Mudavadi kwa heshima kubwa, I have nothing personal with Musalia. Yeye amekuwa waziri, hata mimi nimekuwa waziri, na mahali nimefika lazima mimi pia nimkosoe mahali anafanya makosa. Hatutaki na hatutakubali kiongozi yeyote kuja kupiganisha Waluhya na jamii zingine. Juzi nimeona ndugu zangu hapa Kakamega wa ANC wanaita press, wanaambia Wakenya ati sisi tunaonya Raila huyo asikanyage Western Province. Mimi nataka niwaambie ndugu yangu Musalia, wewe unataka kuwa kiongozi wa nchi ya Kenya. Hauwezi taka kuwa kiongozi ya nchi ya Kenya na unapiganisha jamii yako na jamii zingine. Mimi nimekuwa na maneno yangu ya kisiasa na mzee Raila, lakini hakuna siku nimwambia Raila ati wewe hautakanyaga Western Province. Raila hajaniambia ati mimi sitakanyaga Nyanza. Ndugu zetu Wajaluo hapa na sisi hapa, sisi ni majirani. Tukianza fujo kweli itakuwa ungwana kweli huo? Na ndio vile mimi naambia ndugu yangu Musalia, if you want to be a village elder in Mululu, my brother, proceed, we will support you. But if you want to be president of the Republic of Kenya, kuwa tayari kuleta jamii na kabila milioni 45 pamoja. Lakini kuanza kutenga Waluhya, ati Waluhya sisi tuko kando, hatutaki Raila hapa. Raila ni kiongozi katika taifa la Kenya na ana haki kutembea pembe zote za nchi ya Kenya. Yeah. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutachagua kiongozi. Tutachagua kiongozi kwa misingi ya kwamba ni kiongozi ambaye ataleta Wakenya pamoja. Tumekubaliana jameni?